Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Ongeza makofi, makofi.
Tukae, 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 tuvute nguvu.
Amen. Amen.
Leo ni maombi, mwisho mwanzo.
Amen. Hallelujah.
Hakika mpaka kieleweke.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Enge amina. Ungapi wamebarikiwa? Ungapi wamefurahia maombi? Amen. Najua Mungu anatupenda. Haya maombi. Ahimidiwe Mungu wa mbinguni uketie mahali pa juu palipoinuka. Siku hizi haya maombi shetani ameyazoea sana. Sasa hivi ni lazima ulipuke. Sasa hivi ni lazima uchatuke. Sasa hivi ni lazima ugangamale. Sasa hivi ni lazima uwe gume gume. Shetani sio kumchekea. Shetani ni mbaya, muharibifu. Lazima ukasirike. Ukikutana na nyoka unafurahia, we nyoka, leta hapa fimbo. Si utahakikisha umekimbia mwenyewe ukaleta fimbo mpige. Shetani ni nyoka, shetani mgombanishi, shetani mshamba, shetani ni mjinga. Lazima charazwe, lazima kieleweke. Aondoke amevunjika mguu, aondoke ameng'olewa macho. Mama Lucas anasema mpaka tung'oe macho yake au kipofu. Akibaki chongo atatutesa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Uko nyumbani mwa Bwana, uko mahali sahihi. Mahali hapa kuna Mungu aliye hai. Mahali hapa kuna Mungu anajibu kwa moto. Mahali hapa umeingia utatoka kama ulivyoingia. Mungu lazima ataleta mabadiliko katika maisha yako. Yanaweza yasije mara moja, lakini utaona mabadiliko mwezi hadi mwezi. Unakuta tu kwamba mambo yananyoka. Bwana asifiwe. Baraka za Bwana. Usijali sijaweza kukujengea nyumba. Unajali pengine sikuweza kukupa bulungutu. Usijali pengine sikuweza kukununulia gari. Lakini kwa mkono wangu niliokuwekea utaona baraka. Utaona baraka. Utaona baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Petro akasema fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tunakupa. Kwa jina la Yesu inuka uende. Alipoinuka alienda kulima. Alipoinuka alienda kufanya biashara. Alipoinuka alienda Ulaya. Kwa sababu si alikuwa na macho. Kwa sababu alikuwa kiwete, sasa si anatembea. Sasa miguu yake si inaweza kumfikisha mahali. Na mimi nasema hata kama huna biashara, hata kama huna pesa, hata kama huna mtaji, nilicho nacho nakupa. Pokea uende. Pokea uende. Pokea uende. Bwana asifiwe sana. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukajenge. Nenda ukaanze kazi. Nenda Ulaya, biashara yako ipanuke. Nenda ukachukue mtaji. Bwana, mimi nauona mtaji. Jana tulikuwa kwenye kikao cha viongozi kwenye mipango, nikakuta tuliokuwepo wachache, viti vingi viko wazi, waliokuwepo watakumbuka. Nikasema naona watu wamejaza viti. Kwa jina la Yesu naona watu wengi sana. Naona na majeshi la malaika. Nimemaliza kukaa chini, naona watu 10 wameingia, watu 7 wameingia, watu 4 wameingia. Aminini maneno ya Mungu mtathibitika. Lakini aminini maneno ya manabii wake. Huyu nabii hana mapembe. Huyu nabii hatakuwa na miguu 6. Nabii wake ni kama mimi. Mchungaji wako ndo nabii. Aminini maneno ya manabii wake mtafanikiwa. Amini, na wale walioniamini wamefanikiwa, na hapa wengi wameshatutoroka. Ni kweli uongo? Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna makosa mengine yamefanywa kwa sababu ya kutokujua.
Ndio.
Watu wengi wamekwenda kwa waganga. Mganga anaongea lugha usiyoijua na amekuambia wewe useme tawile.
Ndio.
Tawile maana yake ni amina, yani maana yake na iwe hivyo, lakini unaitikia na iwe hivyo, hujui alisemaje.
Na anaweza kuongea maneno parararara, wewe unasema tawile. Inawezekana anasema ukoo wako asiwepo wa kufanikiwa, wewe unasema tawile. Wanajaribu kukuongelesha maneno, wewe unaitikia tawile. Mama moja ananiambia jana, baba, simu yangu yote imefuta kila kitu. Nikasema simu haiwezi kuzifuta, lazima kuna mahali uliulizwa swali Kiingereza hukulielewa ukaitikia yes. Sio kama naongea na mtu hapa. Sasa nakuja kushangaa, wezi wanamuuliza, je, una uhakika tufute kila kitu? Yeye akasema yes. Na vile kama mtu hajui Kiingereza, yes inavutia kuliko no.
Ndio.
Si kama naongea na mtu hapa. Kila no unaona ni uchawi, kila no unaona ni ubaya, lakini kila yes ni rafiki. Uko tayari tufute kila kitu? Yes. Naongea na mtu hapa. Ndio tatizo waganga wanatumia.
Amen.
Tawile. Tawile maana yake amina. Amina maana yake iwe hivyo. Inua mkono wako kulia, sema kila kosa nililolifanya pasipo kujua, leo ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila kosa nililolifanya pasipo kujua, leo ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila itikio nililoitikia na leo linanitesa, ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila itikio nililoitikia leo ninalifuta
Damu ya Yesu,
Futa kama umeelewa, futa kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu.
kwa
Futa kila
Nafuta kwa damu
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta kila maitikio niliyoitikia kwa waganga wa kienyeji, kwa washirikina, mahali popote nilipoitikia ndio, umenifundisha hivyo, ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta,
tawile, futa kila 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 tawile, tawile kila tawile, futa, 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 futa. Shekere baba baba baba.
Nafuta, nafuta, tunafuta katika jina la Yesu.
tunafuta kwa damu ya Yesu kila maitikio tulioitikia
Tunafuta, tunafuta
Likaparabosaya,
tukijua
kwa jina la Yesu.
rekerebosaya, kwa
Tunafuta
yanatesa maisha yetu.
jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Tunafuta kwa damu ya Yesu. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele.